Ejama do, tumpongeze sana Zuchu kwa zoezi zito ambalo amekuwa akilifanya siku za hivi karibuni kuelekea kwenye show kubwa ya bebi wake ambayo wengi tumekuwa tukiisubiri. Kama umepata nafasi pia ya kuona baadhi ya picha zinapita kwenye mitandao ya kijamii, kuna picha fulani hivi za Zuchu zimeshare kwenye Instagram zetu huko, pamoja na status za washikaji. Nimeona kuna namna ya sura ya Zuchu inatumika sasa hivi. Ameposti hiyo video mwenyewe akiwa kama analia hivi, akiwa amechoka sana na mambo mengine yanaendelea, lakini kila mtu amekuwa anazungumza na kwake kwa sababu ya aina ya ile picha ambavyo imepostiwa. Sasa nakujulisha ugumu wa kazi ambayo amekuwa anaifanya Zuchu kuelekea hiyo siku yenyewe ya hiyo show, na nikukumbushe tu pia kwamba Diamond Platnumz mwenyewe kwa mdomo wake jana alipata nafasi ya kuzungumza kwamba kiukweli kupitia lebo yake ya Wasafi, ile ni lebo ambayo hata siku moja haina mpango wa kusaini msanii ambaye atakuwa ni butu. Unajua kuna wasanii magaka wale. Msanii sio msanii, unajua zile. Mimi nafikiri tunaelewana nikisema msanii sio msanii, Sababu we ni kama ni moja pia kati ya wadau ambao wanaaminia muziki, kuna jambo utakuwa ushai kukutana nalo kwa wasanii ambao sio wasanii na tuibia hela zetu wale. Akipiga vocal dakika mbili unasikia kitu kimepotea. Yaani voice kama sio tena. Bana, muziki shughuli wewe, waulize kina fulani, especially kwa wasanii ambao huwa mara nyingi wanapenda kupiga live zile. Unaamka asubuhi sauti imekataa kabisa, alafu tayari watu washachukua tiketi. Shatoa hela zao kibao, shawapigisha mamilio ya kutosha, shawaahidi mabendi nini, alafu unamka asubuhi voice hakuna. Oya, just imagine. Inakuwaga ni mchongo kinoma. So kuelekea show hizi hapa inahitaji mazoezi mazito, inahitaji kujitunza sana, na mimi nilikujuzeni tu kupitia hapa hapa Hot Chamber. Nafikiri ilikuwa miezi fulani hivi 5 6 huko, niliwaambieni kwamba moja kati ya jambo kubwa na zuri ambalo Diamond Platnumz ataendelea kujivunia basi ni msanii wake Zuchu. Sasa kwa sababu Zuchu amekuwa ni moja kati ya warembo ambao wanajituma sana kwenye game ya Bongo Flava na amekuwa akijitunza sana of course kwa kile ambacho anakifanya, jitihada ni mingi kama CEO wake. Yaani kuna namna Zuchu ameadapt tabia za Diamond Platnumz kwenye kazi za mziki kama vile vile ambavyo anaifanya Diamond Platnumz, na hii ndio imekuwa inawashangaza watu wengi. Nafikiri alielezea pia Bwana Simba ratiba yake ya siku, namna ambavyo anaishi, kwamba kuanzia saa 4 lazima aingie mjengoni pale ofisini Wasafi mpaka mida fulani hivi ya saa 11 anakuwa anatoka na rudi zake home. Hiyo time huwa anaelekea gym, akitoka zake gym huwa anakula, baada ya kula huwa anaelekea kwa ajili ya kurekodi mangoma. Hiyo huwa anaweza akarekodi mpaka asubuhi akalala masaa hata mawili, kesho tena saa 4 anaamka kuelekea ofisini. Nafikiri ratiba inaeleweka hiyo hapo. Kuna kitu tunajifunza washikaji zetu wale ambao ukiwa na kijela chako kidogo tu hutaki kwenda job wala nini, yani wewe ni kulala tu. Hebu ujifunze kwenye ratiba za watu kama kina Simba hizi. Kuna ulazima gani wa Simba kuwahi kila siku saa 4 jobu, fanya hivi na hivi, wakati ana uwezo wa kuajiri vijana akawahi akaenda zake jobu jioni kucheki michongo. Oya. Basi sawa bana, nilikuwa nakukumbusha tu kile ambacho ukifanya Diamond Platnumz. Sasa Zuchu kupitia hiyo picha ambayo imekuwa inatembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii, bana, nikujuze tu kwamba Zuchu amefanya rehearsal nzito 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 tena, ambayo imefanya pia baadhi ya watu kutoa pongezi nyingi, lakini kubwa zaidi inasemekana kwamba eti Zuchu zoezi hili ambalo analifanya kwa nguvu kiasi hiki pia lengo ni kuhakikisha baby wake Diamond Platnumz anakuwa proud na Zuchu kwa kile ambacho anakifanya. Yaani ni kwa kiufupi ni kwamba Zuchu amepania tena, and that's why zoezi limekuwa zito sana kwa upande wake kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz hiyo siku hawi disappointed na kile ambacho atakifanya mrembo wake Zuhura, na atahakikisha pia ana enjoy. Wabongo wameweza kutoa pole bwana, wakimuomba apumzike. Usije kufanya mazoezi sana ikafika siku ya show tukakuta mambo sio, umechoka kinoma bwana Zuchu.
Sema mziki wa sasa hivi bana unahitaji mazoezi mengi, so simwambie apumzike bwana, wache afanye. Na Diamond Platnumz pia nimeona kama ameposti kidogo vimotomoto emoji kuonyesha anafurahi sana kumwona Zuchu anachokifanya, hata kama kina fulani mnasema eti anachokifanya ni kuonyesha tu kwa Diamond ili awe proud na msanii wake kwamba da kweli mama unafanya, lakini inamsaidia pia, kwani tatizo ni nini? Sasa nikupange tu kwamba subiri mida fulani hivi utashuhudia kupitia Hot Chamber kile ambacho kitafanyika Ramada. Kama atapuyanga, sisi si tupo hapa, Hot Chamber si iko hapa, utatusikiliza vizuri, tutakupa kila kitu kutokea Ramada pale ambacho atakifanya Zuchu akipuyanga. Oi, utasikiliza uzuri, nimekujuza. Bila ito Samba. Happy New Year pia kwako wewe ambaye umefanikiwa kufika siku hii hapa ya leo, kwa sababu tukubali tume.